Bwana, kuelekea kwenye dirisha dogo la usajili la mwezi Desemba, bwana, taarifa ni nyingi sana kuhusiana na tetesi za usajili na tumekuwa tukikuletea mara kadhaa kuhusiana na baadhi ya tetesi za usajili. Sasa tuiangazie klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wao wameendelea kuhusishwa na baadhi ya wachezaji kwenye dirisha dogo la usajili kama sehemu ya kutaka saini zao kwenye dirisha hilo dogo la usajili. Sasa taarifa kutoka Afrika Kusini zinaeleza klabu ya Simba ipo katika mazungumzo ya kumpata kiungo mshambuliaji Karim Kimvuidi. Bwana, klabu ya Simba inapambana kupata saini ya kiungo huyo mshambuliaji wa Orlando Pirates Karim Kimvuidi ambaye ni raia wa DR Congo. Mpaka sasa Simba imeshaanza mazungumzo na Orlando Pirates ili kupata huduma ya mchezaji huyo hatari kwenye dirisha dogo la usajili. Nyota huyo ana umri wa miaka 22 na anaweza pia kucheza winga ya kulia na kushoto, hivyo kuwavutia viongozi wa kikosi hicho tangu akikipiga ndani ya klabu ya Maritzburg United ya Afrika Kusini na DC Motema Pembe. Kwa hiyo wekundu wa Msimbazi Simba wanavutiwa na kiungo huyo ambaye wameendelea kuhusishwa naye. Si mara ya kwanza wekundu wa Msimbazi Simba kuhusishwa na Karim Kimvuidi. Bwana, mara kadhaa ama kwenye baadhi ya madirisha ya usajili Simba waliendelea kutajwa kwamba wanavutiwa na Karim Kimvuidi. Kwa hiyo huenda pengine kwenye dirisha dogo la usajili wakakamilisha ndoto yao ya kuipata saini ya Karim Kimvuidi. Kikubwa zaidi ni kusubiri na kuona. Bwana, ukitazama ama ukiona uwezo wake kama ambavyo nimezungumza kwamba ana uwezo wa kucheza winga ya kulia na kushoto. Kwa maana hiyo wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa wamepata mchezaji ambaye anaweza akawaofa vitu vingi. Tunafahamu kwa sasa tayari mchezaji Elia Mpanzu yuko ndani ya klabu hiyo na tayari muda wote baada ya dirisha dogo la usajili basi ataanza kuonekana kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo kama Karim Kimvuidi Simba itafanikisha kupata saini yake na wakati huo huo wana Elia Mpanzu, maana yake Simba itakuwa imekamilika kwenye zile idara za winga za kushoto na kulia. Tunafahamu uwezo wa Elia Mpanzu, lakini pia winga huyu Karim Kimvuidi, moja kati ya mawinga wenye kasi, wenye nguvu na wenye uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo huenda tukaishuhudia Simba ikiwa na makari kwenye lile eneo la mawinga. Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa ambayo nimeona ni kusogezee kuhusiana na tetesi hizi za usajili. Sasa ukiachana na taarifa ya Karim Kimvuidi, wana klabu ya Simba inaangalia uwezekano wa kumpata kwa mkopo winga raia wa Ivory Coast Kipre Junior mwishoni mwa msimu. Kipre aliuzwa na Azam FC kwenda MC Alger katika dirisha la usajili lililopita, lakini Simba inaangalia uwezekano wa kumrejesha tena nchini. Wana winga huyo alifanya vizuri na Azam katika kipindi cha misimu miwili kabla ya kutimkia ndani ya klabu ya MC Alger. Ni taarifa nyingine njema pia kwa wekundu wa Msimbazi Simba kuhusishwa na Kipre Junior. Bwana, tunapozungumza ama tunapomzungumzia Kipre Junior, wote tunafahamu uwezo wake, wote tunafahamu vile ambavyo amewatesa baadhi ya mabeki hapa nchini. Kwa hiyo pasina shaka kabisa kama Simba watafanikisha pengine kumpata Kipre Junior kwa mkopo, bana Simba watakuwa wameramba dume. Simba watakuwa wameleta haswa mchezaji. Simba watakuwa wamepata winga Tereza kama ambavyo nimezungumza kwamba wao pia wanahusishwa na Karim Kimvuidi, lakini wakati huo huo wana Elia Mpanzu. Sasa ukimjumlisha Kipre Junior na Karim Kimvuidi plus Elia Mpanzu, maana kuna watu watatapika damu. Yaani kuna watu watataja umri wao sahihi kutokana na uwezo mkubwa wa Kipre Junior. Tunafahamu moja kati ya mawinga ambao pengine wameacha alama kwenye ardhi ya Tanzania ni Kipre Junior. Tumeona makali aliyokuwa nayo ndani ya klabu ya Azam FC, moja kati ya wachezaji ambao walikuwa ni wasumbufu sana, na hata taarifa za yeye kuondoka ndani ya klabu ya Azam kuelekea MC Alger Wengi walishangaa sana na wengi walijiuliza kwamba pengine nini ambacho kimewasukuma Azam kuweza kumwachia Kipre Junior. Tunafahamu kama ambavyo pia nimezungumza mara kadhaa, vilabu kutoka Uarabuni ni moja kati ya vilabu ambavyo uwekezaji wao ni mkubwa sana kwenye swala la mpira. Kwa hiyo wakihitaji mchezaji yoyote kwa gharama yoyote watampata, na ndio maana MC Alger walifanikiwa kumpata. Kwa hiyo hilo lenyewe sio la kubisha. Kwa hiyo Simba wamehusishwa ama wanahusishwa kuweza kumtaka Kipre Junior kwa mkopo kama itawezekana, ili aje aitumikie klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa ni moja ya taarifa ambayo ama tetesi ambayo imeendelea pia kuzungumzwa mtandaoni kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wanaangalia uwezekano wa kumpata mchezaji Kipre Junior ambaye anakipiga MC Alger. Tunafahamu MC Alger ni moja kati ya vilabu kutoka huko Algeria na viko kwenye MC Alger inashiriki klabu bingwa barani Afrika na iko kwenye kundi moja na Yanga, na mchezo wa mwisho wa kufunga kundi Yanga atamaliza na MC Alger. Kwa hiyo Kipre Junior atakuja hapa Tanzania kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Yanga. Kwa hiyo atarejea pia nchini akiwa na MC Alger, lakini wakati huo huo akihusishwa na wekundu wa Msimbazi Simba, kuona ni kwa namna gani Simba wanaweza akafanikisha kupata saini ya Kipre Junior kwa mkopo kutoka ndani ya klabu ya MC Alger. Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa ambazo nimeona ni kusogezee tetesi hizi za kuelekea kwenye dirisha dogo la usajili. Moja kati ya taarifa ambazo huwa zinakuwaga ni nzuri, lakini pia huwa zinakuwaga ni mbaya pale ambapo wachezaji muhimu pia ndani ya timu yako wanapohitajiwa na timu nyingine. Kwa hiyo kwa sasa hizi ni taarifa nzuri ama ni tetesi nzuri kwa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, timu yao kuhusishwa na baadhi ya wachezaji wenye uwezo mkubwa ambao wanaweza wakaendeleza makali yaliyopo ndani ya klabu hiyo ama wakaongeza makali ndani ya klabu hiyo. Uwezekano wa kumpata Kipre Junior wekundu wa Msimbazi Simba huenda ukafanikiwa, lakini pia uwezekano wa kumpata Karim Kimvuidi huenda pia ikawezekana, lakini pia huenda pia isiwezekane kutokana na mipango pengine ya vilabu hivyo ambavyo vinawamiliki wachezaji kama bado vina mipango mikubwa na hao wachezaji. Kwa hiyo wekundu wa Msimbazi Simba kama kweli wako serious, basi tutaona matokeo ya hizi taarifa ama hizi tetesi za wao kuhusishwa na hao wachezaji. Bana, unaweza kucomment kwenye comment section hapo chini ukaniambia tetesi hizi za wekundu wa Msimbazi Simba unadhani ni wachezaji sahihi kutoa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ama Simba wachezaji waliopo inajitosheleza, hakuna haja ya wachezaji wengine kuongezeka. Unaweza ukacomment kupitia kwenye comment section hapo chini ukaniambia ni kwa namna gani ambavyo tetesi hizi unazizungumziaje kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba kuhusishwa na hawa wachezaji Kipre Junior ambao wao wanaangalia uwezekano wa kuweza kumpata kwa mkopo, lakini pia wakati huo wakihusishwa na Karim Kimvuidi.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.